Taking advantage of me.
Ngoja nikuulize, ngoja nikuulize swali.
You're taking advantage of my condition.
Ngoja
You're taking advantage of my skin, eh?
ngoja, ngoja, hapana, hapana, hapana.
Eh? Ulikuwa unanidanganya you stick for me with me forever.
Ngoja, ngoja, ngoja nikuulize, ngoja nikuulize.
Eh? Is this what sticking to me forever means?
Hapana, hapana, ngoja ngoja nikuulize madam.
Is this what sticking to me?
Si umeniambia saa hii unanipenda? Usilie tafadhali. Tafadhali. Si umeniambia saa hivi mimi sija hiyo simu sio message, sio mimi niliandika.
Leave me alone. Leave me alone. Leave me alone.
Hiyo nakuhakikishia hakuna.
Leave me alone.
Ni.
How are you ni? How are you ni guys? Hope mko salama. Karibuni katika hii video ya siku ya leo. Tunatembea katika True KTV tukutane naye Director J. Definitely umeona hiyo sanitization ambayo alifanya pamoja na hii familia ambayo iko na bibi yake huyu jamaa, na she has the albinism condition, and of course hii imeleta shida kubwa sana because imeonekana huyu jamaa ni kama amekuwa na issues ndani ya familia yake na amekuwa akicheat. Of course ameweza kuwa akiongelea bibi yake vibaya sana, naongea kuhusu condition yake, which is really a shame because body shaming ama kuongea condition ama disability ya mtu, especially mtu ambaye ni bibi yako, is indeed below par. It's such a disappointment to have a husband, mtu ambaye anaongelelea kuhusu condition yako. Ni kama mpaka anataka kufanya biashara na watu Tanzania, because apparently in Tanzania albinism unaweza kuuzwa over 50 million Tanzanian shillings. And I think watu wanasema eti watu wanatolewa viungo. Hizi issues za albinism kuna wakati Tanzania zilikuwa zimejaa sana sana sana. Apparently eti watu wanapenda kununua albinism, eti sijui ni mambo ya madawa, sijui ni mambo ya waganga, sijui ni viungo vyao vinatumika kutengeneza what dawa, a lot of rubbish. So but anyway, there were a lot of watu kama huyu mdem ambaye walikutwa wakiwa wameuawa sana. Anyway, main focus ya hii video ya siku ya leo of course inamhusu huyu mama ambaye definitely ameolewa na huyu jamaa but amekuwa akichezwa na huyu jamaa, and of course jamaa amekuwa akitumia condition zake na disability yake to take advantage of kufanya mabiashara zake na all that. But this is not actually what we want to base this video on. Tungependa tu kuangalia what has happened actually after huyu dem kujua kwamba bwana yake amekuwa akimchezea na amekuwa akijaribu kutumia condition yake vibaya, amekuwa akitumia opportunities za kuwa na yeye kama mtu ambaye ako na albinism to expand his businesses na pia kuongelelea maisha yake, anaongelelea kwa simu yake about friend zake vile watu wanauzwa Tanzania 50 million, all this. So of course mchana wakati alisikia mambo yote alikasirika sana, and from pale kwa street apparently alipotea. So huyu jamaa sasa amerudi the second time kwa ofisi na akakuja na akakuta Director J. Director J of course akamkaribisha kama kawaida, but of course what has transpired there, it's not that very good, which is the main purpose of this video today. Mimi ningependa kuambia Director J na other sanitizers, please msikubali mambo kama haya. Unajua your offices are your place of work. Hata wakati mkiwa huko kwa street, wherever you are sanitizing people, that becomes your office because that is a public place na ni ofisi yako. So sio lazima mtu alete fujo na ghasia, but particularly mtu akikukuta kwako kwa ofisi, kama vile huyu mzee amekukuta kwa ofisi, it's critical they respect that place, waheshimu, na zaidi ya yote waache kuthreaten. So huyu mzee ameweza kuthreaten J live live na akamwambia eti yeye ndiye amefanya bibi yake aende. Once again guys, a few jana tumeweza kufanya video ya sanitizers, do they break families or not? Tafadhalini ningependa muone, you can see this banner, go to our video ya jana utaona hii banner. Do this, watch this video, mtaelewa what I'm talking about. So huyu mzee anakuja kujaribu kusema je, alivunja ndoa yake, amefanya bibi yake akimbie. No, Director J has not done that.
Director J hakushirikiana na huyu jamaa kucheat bibi yake ndio bibi yake apotee, wala hakushurutishwa ama wala hakuambiwa cha nguvu simu zao zipitiwe through. Wao ndio walikuwa convinced, jamaa akakubali, simu ya bibi yake ikakuwa pitishwa through, haikupatikana kitu. Then yake akakataa kataa, bibi yake akamshurutisha, eventually akakubali, ikapitishiwa through. Hiyo mambo yote ya uchafu hapo ya how he's been cheating and all that ikapatikana, and that is how the wife left. So for this guy to come and say Director J alimvunjia marriage, Director J has never collaborated with him to cheat on his wife. The wife has left because she's found out the truth that bwana yake amekuwa akimcheat na hata amekuwa akifanya biashara na condition yake, na hata ni kama maisha yake yako hatarini kwa sababu amekuwa akiongea na watu kuhusu vile anaweza kumuuza 50M huko Tanzania kwa sababu yeye ni mwalbino. Lakini huyu jamaa anasema mimi sitaki, siwezi fanya hivyo kwa bibi yangu, lakini sio kwa sababu eti anampenda. Alisema kwa sababu ni huwa ninamtumia, natumia mpaka tax credit zake ku extend my businesses. Kwa hivyo huyu jamaa ni kama anatumia mwanamke kama bait. Unajua bait vile unaweza kuweka kasamaki kadogo urushe kwa mto ili samaki kubwa ishike uinase. This is what I think amekuwa akitumia huyu jamaa. Lakini sasa vile wakati sasa leo ameona bibi yake amepotea, amekuja kwa ofisi ya Jay na fujo na ghasia, amekuja kuletea Jay threats. This is what I've been talking about. Watu waache kuthreaten sanitizers. Ukishikwa umecheat, bwana yako ameenda, bibi yako ameenda, familia yako imeenda. Wewe enda uombe msamaha kwa Mungu na uachane na shetani, ufanye kazi na Mungu, ukuwe mtu mwenye tabia nzuri, mtu mwenye nidhamu. Utafute bibi yako ama bwana yako na familia yako, waombe msamaha, uone kama watarejea. Lakini kwenda kuthreaten sanitizers doesn't make any sense. They did not, they were vessels that were used to showcase what you've been doing in darkness. Na unajua whatever happens in darkness will come out. Director Jamie, ningekuambia tafadhali, do not accept this kind of threats. Hizi kind of threats are not going to end up very well. Sasa kitu kama hii kihappen, amekwambia eti sijui, hebu tusikize vile huyu jamaa anasema.
Wacha nikwambie saa hizi.
That was the agreement.
Ngoja nikwambie, sitaki kusikia. Natoka mahali hapa. Saa hizi. In the next 72 hours mke wangu akuwe amepatikana. Otherwise, ngoja nikwambie, ngoja nimalizie.
Sasa mke
In the next 72 hours mke wangu akuwe amepatikana. Sitaki kujua vile mtampata. Kukosa hayo utajua mimi ni nani. Na ujue vile unaona mambo yako inaweza haribika. Na mimi sitaki kujua. Tafadhali, the next 72 hours. Sasa hapana, usiogope.
kwani mimi ndio nimeuliza,
Natoka hawa ni akina nani? Hawa ni akina nani wanakaa kana? Hebu tokeni. Eh? Na nawahakikishia kwamba hata mahali hapa wajue ya kwamba mimi sichezi. Mimi najua na nahakikishia hivi. Nyinyi wewe na hapa sitaki muongezi.
lakini mzee tungeongea.
Nimekupea 72 hours. Mke wangu apatikane.
Sasa
Otherwise wewe pamoja na familia yenu na watu wenu na maafisa mjue mko mahali na mimi sichezangi.
mimi
Mtajua mimi ni kina nani. Mtajua the next 72 hours mke wangu apatikane. Na sio okay, mimi nimeenda. Otherwise hiyo tumehakikisha. Na sitaki kujua. 72 hours. 72 hours.
Sawa sawa basi sasa mimi.
72 hours.
I think hizo threat unaona Director J hapo sio za mchezo. Mimi if I were you, I would take the guy seriously because you don't know what he may do. Hujui yeye ni nani, and unfortunately inaonekana ni mtu ambaye anaweza kuwa ako na laini ambazo ziko sio mzuri sana. Mtu anakuthreaten hapo anakuambia amekupatia 72 hours, bibi yake asipokuwa amerudi eti utaona, na atafanyia mambo familia yako, atafanyia sijui business zako nini. No, those threats are not allowed. Hakuna mtu anafaa kuthreaten mwingine, maanake huku mlazimisha kufanya sanitization. Kama yeye angekataa na akatae na ambie bibi yake hataki na hataki, definitely hiyo simu ya bibi yake ingepitishiwa through, na yake alipatiana kutoka kwa mkono yake na akapatiana na akapatia Director J. So kama angeiweka kwa mfuko na ambie bibi yake kama hutaki kwenda mimi unikute nyumbani, his phone would not have been gone through. But he chose willingly, ama aliona asipofanya hivyo watakosana na bibi yake na nini na nini. But for whatever circumstances, Jay did not Collect his phone from his hands or from his pocket ama whatever. He handed the phone to Director J. Na pia akakubali simu iende through, na bibi yake alikuwa anasema mambo lazima isomwe. So here I find it wrong that he is threatening Jay because of trying to find a solution, because kama angekuja ambie Director J, "Najua my wife was listening to you, nisaidie, najua nilimkosea, nisaidie uone vile unaweza kumipigia simu akuje tuongee, ningependa all this." But now he's coming here to threaten Jay and demand that Jay must produce the wife, like as if bibi yake ako kwa Jay. I think threat kama hizi, sanitizers, mkatae kabisa. And soon as an individual like this one comes to threaten you there, definitely you've got the recording, so you've got the backing, you have evidence, but you really need to go to the police and record a statement about this kind of threat. Otherwise, you don't know what such a guy may do. Director J and sanitizers, msikubali this type of abuse. Watu waheshimu kazi yenyu. Kama watu wanaona nyinyi mnawakosea, they need to actually listen to what we are telling them, that sio nyinyi mnaharibu ndoa zao, wao ndio wanatoka nje wanaharibu ndoa zao. So kama wewe ni baba ama mama na unataka kukaa na bibi yako ama bwana yako, si ujue umeolewa na yeye and uheshimu hiyo ndoa yenyu. Kama wewe ni mama ama ni baba na unataka kukaa na familia yako, basi kuweni na heshima ndani ya familia yenyu and all will be well. But these issues about mtu anafikiria anaweza kufanya tabia chafu huko nje na unafikiria you are going to get away with it. At some point you'll be exposed. Hata usipokutana na sanitizers, kuna kikitu kitatokea, kwa sababu Mungu hawezi kaa ndani ya uchafu and you eventually utapatikana. Watu wangu, ni hayo tu. Please ombeni Director J kwa sababu those kind of threats are not good. Please naomba mtie subscription. Like, give us your comment. Let us know what you think about this issue. And definitely piga like. Go on the road to 20,000 safe, strong safeguarding family duniani. Please usisahau kusubscribe and I will see you on my next one.